Mkuu wetu wa wilaya ya Ngara, lakini kwa namna pekee Mheshimiwa mbunge mwenzangu Ndugu Ndayisaba na viongozi wengine wote wa serikali, lakini kwa namna pekee viongozi wa chama, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ngara, lakini na mwenyekiti wetu wa halmashauri pamoja na mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara. Natambua uwepo wa viongozi wote wa serikali kutoka wizarani, lakini pia kutoka mkoani, pamoja na kamati yetu ya ulinzi na usalama. Lakini kipekee niwashukuru sana rafiki zangu wafanyabiashara. Maana kama nilivyosema Mheshimiwa mbunge, mimi ndio mwenzenu, mimi ndio mwakilishi wenu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefarijika sana ndugu zangu, maanake mwanzoni nilikuwa na wasiwasi, nikasema kweli Ngara kuna wafanyabiashara, kuna rafiki zangu kweli? Lakini kwa uwepo huu na mimi napata faraja kwamba kwa kweli ninao watu ninaowawakilisha. Jipigeni makofi wafanyabiashara Ngara. Kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa Exaudi Silaoneka Kigate, ni mbunge wa jimbo la Mufindi Kaskazini. Mufindi iko Iringa. Kwa hiyo sisi ni watani sisi. Okay. Ngine kweli tukianza tunataniana kwanza, alafu ndio tuendelee na kazi. Lakini pia Mheshimiwa Rais ilimpendeza kumsaidia kama naibu waziri katika Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo ndio maana ni rafiki yenu, ni mwakilishi wenu kwenye sekta hii ya viwanda, biashara na masoko na mambo yote yanayohusiana katika maendeleo ya nchi. Kwanza nimekuja kuwaleteni salamu nyingi sana kutoka kwa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnazipokea wafanyabiashara? Maanake yeye ndiyo aliyenipa hii nafasi kuwakilisheni. Anajua niko huku, nimekuja kwa ajili ya kuhakikisha tunakaa tunaongea kama marafiki, kama mwakilishi wenu, ili yale yote ambayo tunaongea tukamfikishie. Lakini pili, salamu nyingi sana kutoka kwa makamu wa rais Daktari Philip Isdor Mpango. Mnazipokea nazo pia? Na zaidi kutoka kwa kiranja wetu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kweli ana upendo wa dhati, na kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, alikaa pamoja na wafanyabiashara wachache waliokuja pale Dar es Salaam, akaahirisha shughuli zake nyingi kuwasikiliza, naye anawasalimia sana, pamoja na naibu waziri mkuu Daktari Mashaka Doto Biteko, naye akasema ukienda Ngara ni rafiki zangu, ni majirani zangu, wasalimie na waleteni salamu zake za viongozi hao wote, zipokeeni ndugu zangu wafanyabiashara. Lakini niko hapa kwa niaba ya waziri wangu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Daktari Selemani Said Jafo, ambaye kiukweli na yeye anapanga siku moja apata ziara kuja huku. Kazi hizi Mheshimiwa mbunge kama unavyojua, lakini pia na mkuu wa wilaya, kama nilivyosema, hawa ni rafiki zangu. Kwa hiyo kila sehemu tunaenda kukutana na wafanyabiashara katika ngazi ya mikoa, wilaya na halmashauri. Kwa hiyo leo niko hapa Ngara, kubwa ni kuja kuwasalimieni na kuleta salamu hizi za viongozi, lakini pili kuongea, kujadiliana, kuwasikilizeni, lakini zaidi kutoa majibu au majawabu ya yale ambayo tutaona yanatakiwa kutolewa mfafanuzi, maelezo hapa, na nimekuja na wataalamu kutoka wizarani kwangu. Yale ambayo yatahitaji ufafanuzi tutatoa hapa hapa, yale ambayo yatatoa maelekezo nitatoa maelekezo hapa, lakini yale mengine ambayo mtayachukua nitayachukua. Na kikubwa ndugu zangu, mimi kama mwakilishi wenu, kama rafiki yenu, kazi yangu kubwa zaidi ni kuwasikiliza, nipate hoja mahususi, lakini pia na za jumla jumla ambazo tunadhani ni vizuri serikali yenu ya awamu ya sita iyasikie. Ninyi mnajua Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameshasema, na haya maelekezo kwetu sisi viongozi wasaidizi wake, anataka Sekta binafsi ikue, lakini zaidi iwe ndio sekta kiongozi ili kufikia uchumi wa kati daraja la juu. Sasa hivi tuko uchumi wa kati daraja la chini, na lakini ambao ni jumuishi. Maanake ni nini? Kila mmoja aweze kunufaika na maendeleo ya uchumi wa nchi hii. Ndio maana nataka wasikilize nyinyi wafanyabiashara ambao ndio sekta binafsi, na amesema sekta binafsi anataka iwe sekta kiongozi. Nyinyi mnajua tumetoka kwenye uchumi hodhi. Mimi si Mswahili sana, lakini angalau maneno ya Kiswahili anajua. Uchumi hodhi maana yake hapo kabla wakubwa wangu wengi wanajua zamani maduka na viwanda yote yalikuwa chini ya serikali, si ndio jamani? Wanajua wale wakubwa wangu. Kwa hiyo utakuwa na viwanda viduka. Wafanyabiashara hawa nyinyi sasa mmepewa dhamana baada ya kutoka kwenye serikali kufanya biashara. Tukasema hapana, sekta binafsi ndio ifanye kazi. Kwa hiyo majukumu ya serikali ya kuwahudumia wananchi maana yake yako kwenu ninyi. Kwa hiyo mna nafasi kubwa sana. Ndio maana akasema nyinyi tunataka tuwasaidie ili muwe sekta kiongozi. Wazungu wanasema muwe kwenye driving seat. Driving seat kwa maana yeye ndio mnaongoza gari ambayo la maendeleo la nchi. Sasa ili muweze kufanya vizuri, lazima serikali iwasikilize, iwasaidie, ifacilitate ili muweze kufanya kazi zenu vizuri. Na ndio maana tunatakiwa kupata nafasi ya kukaa, kuongea, kujadiliana, kuchukua mawazo yenu mazuri, sisi kama serikali kuyafanyia kazi. Mawazo mazuri inaweza kuwa ni changamoto, inaweza kuwa ni maoni na ushauri wa namna ya kuboresha ili nyinyi muweze kufanya vizuri. Mkiendelea nyinyi, tukirahisisha biashara zikafanyika vizuri kwa kasi zaidi, maana yake ni nini? Tunaenda kuhudumia wananchi wengi zaidi kupitia ninyi, na ninyi mkifanikiwa, maana na nyinyi mnajua kufanikiwa kwenu ni kutajirika. Mkitajirika nyinyi, maana ndio utajiri wa nchi. Nilikuwa naambia mheshimiwa mbunge kwamba kila unachowekeza, kila unachokifanya, karibu 40% serikali inanufaika nacho. Kwa kumbe kutajirika kwenu ninyi na sisi serikali tunanufaika zaidi, kwamba katika faida, kila faida unayopata asilimia angalau 40 ni ya serikali, wewe utabakia na 60 katika 100, sisi serikali. Kwa hiyo kumbe ukipata zaidi, nayo serikali inapata zaidi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunawasaidia ili mtajirike, ili mfanikiwe, ili na sisi serikali tuweze kufanya kazi zetu vizuri za kuwahudumia wananchi wengine ambao nyinyi pia mmepewa dhamana ya kuwahudumia, kwa maana ya kuwapa huduma mbalimbali, kama ni kuuza, kama ni biashara, kama ni kufungua viwanda na kadhalika na kadhalika. Kwa ndugu zangu, hasa lengo la kuja tuongee, niwasikilize rafiki yenu, mwakilishi wenu, lakini baadaye tutajadiliana. Na mimi niwaombe, Mheshimiwa mbunge huyu anafanya kazi kubwa sana. Nilikuwa naongea naye hapa kuwaleta wafanyabiashara na kushawishi viongozi wakuu na hasa mkuu wetu, kiranja wetu, waziri mkuu, kuwasikiliza si jambo dogo. Pigeni makofi mheshimiwa. Lakini zaidi huyu ni rafiki yangu. Kwa hiyo mara nyingi amekuwa akisema lazima uje uwaone rafiki zako, maana yake umezunguka kwingine huko, lakini Ngara hujaenda. Mimi nikasema Ngara si mbaya. Kwa hiyo nimekuja tuweze kuongea na nimefurahi uwepo wenu, na ameniambia mmetoka maeneo tofauti tofauti, na mimi leo nilikuwa naongea na mkuu wa wilaya kwamba niko tayari kama ningefanya hapa, tungeenda na Kabanga, lakini pia tunaenda na Rusumo na kwingine, ili nihakikishe na wasikiliza rafiki zangu wote wa wilaya ya Ngara. Lakini nimeamini, nimeambiwa sasa mtoka sehemu mbalimbali, najua kweli uwepo huu, wingi wenu huu, maana kuna wawakilishi mzuri kutoka huko maeneo mbalimbali. Sasa kwa sababu nitapata nafasi baadaye, baada ya ninyi kuongea ya kusema mengi zaidi, nichukue nafasi hii moja kuwashukuru sana kwa upendo wenu kukubali kuja kukutana na mimi rafiki yenu, mwakilishi wenu. Asanteni sana na mbarikiwe sana kwa kuacha shughuli zenu. Na najua kuna wengine huenda ilitakiwa yeye mwenyewe, wewe mwenyewe uwepo kwenye kiwanda chako, biashara zako, lakini na shughuli yako akasema Huyu rafiki yetu amekuja, ngoja niache shughuli zangu, nimwachie mdogo wangu, mama, baba, watoto, twende tukaongee. Nawashukuru sana kwa upendo huo. Lakini pili, niwaombe sana muwe wa wazi. Hii ni serikali, rais wetu amenitumeni mimi, ndio masikio yake ili niyasikilize yale yote ambayo mnasema, lakini mimi ndio mdomo wake, nikamwambie yale ambayo ni muhimu ayaelewe na changamoto ambazo mnazipata nyinyi ndugu zangu wa hapa Ngara. Lakini mahususi nyinyi mko mpakani, kama alivyosema mkuu wa wilaya, kuna mengi ambayo nadhani mnakumbana nayo ambayo ni changamoto kwenu, lakini pia na sisi tunapenda sana mfanye vizuri zaidi, kwa sababu mipaka hii ni muhimu, kukawa na vitu vya tofauti na maendeleo ya kasi zaidi, tukijipanga tukiwa pamoja na serikali. Kwa hiyo nitatamani sana moyo wa wazi kusema, ili sisi kama serikali tusikie, tuyafanyie kazi yale ambayo tuna majibu tayari tutawaambia, yale ambayo mengine tunakubaliana hapa hapa yako ngazi ya halmashauri kwa wilaya tutasema, lakini na mengine makubwa tutachukua ili tuweze kuyafanyia kazi. Sasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mbunge, kwa sababu kuna mwenyekiti wao wa wafanyabiashara hapa, jana niliteteza kidogo. Sasa nadhani wewe ndio wewe mwenyekiti wetu kama kawaida yako, uanze halafu uwape nafasi wenzio waweze kuongea kwa kadri ambavyo wanadhani ni vizuri sana serikali isikie mengi ambayo mnataka kuyasikia. Kwa hiyo nakukabidhi kijiti wewe mwenyekiti wetu. Huenda wewe mwenyewe uko na nafasi, lakini ningependa sana wewe uwape nafasi zaidi wale, lakini haikatazi na wewe kuwa na mambo yako machache mawili ya kuongea, ili sisi tuchukue hoja nyingi sana kutoka kwa ndugu zangu hawa, rafiki zangu wafanyabiashara kutoka Ngara. Ngara oye!
Natoka Mgoma, mimi ni mfanyabiashara. Naleta kero yangu mbele ya Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, ili aweze pengine kuitolea ufafanuzi au kuondoa changamoto. Ni kwamba nazungumzia kwa upande wa wale wanunuzi wa kahawa. Ununuzi wa kahawa umeleta changamoto kubwa sana, hasa hasa kwa wakulima wa kata ya Mgoma, Kirusha na kwingineko. Hawa wanunuzi wa kahawa wanaonunua kwa mnada, tulizoea kwa
Nitakuwa na changamoto kama mbili tatu, ila sana sana naomba nigusie, kuna kitu kinaitwa hesabu za mizania. Hesabu za mizania,
Majini.
majina naitwa Obadia Kwale, ni mfanyabiashara. Changamoto ya kwanza, nilitamani kugusia swala la hesabu za mizania kwa upande wa TRA, hususan kwa wafanyabiashara. Hizi hesabu za mizania ni hesabu ambazo unazifunga kila baada ya mwaka wa fedha, unapeleka TRA kuona mzunguko wako wa fedha kwa mwaka ulikuwa na kiasi cha shilingi kadhaa, na kuona kama labda kuna kodi uliweza kukwepa. Sasa hii imepelekea changamoto, labda nimeenda nikakopa NMB mkopo wa milioni 100. Ninapokopa ule mkopo wa milioni 100, inawezekana mimi katika mkopo ule sikuwa na kianzio chochote, bali kuna watu niliowaomba kuzungushia akaunti yangu ili iweze kuonekana kwamba ipo hai. Sasa inapofikia hapo, inakupelekea wewe unakuja kupigiwa hesabu ya milioni 100 ulipe kodi kutokana na ule mzunguko, inakufanya biashara yako inakuwa ngumu, na hii imetupelekea wafanyabiashara baadhi kuiogopa biashara. Mimi ni mmojawapo ambao nimepitia changamoto hiyo mpaka sasa, na mpaka sasa madeni ambayo yameshindwa kulipika TRA. Changamoto ya pili, ningeomba Mheshimiwa Naibu Waziri, kama itakupendeza, ili ombi ulipeleke kwa Rais Mama Samia, kama itatupendeza madeni yote ya miaka miwili iliyopita tuweze kufutiwa, maana imekuwa ni changamoto. Tuna madeni ya miaka miwili ambao wengine ni wahanga tumeshindwa kulipa. Na jambo la tatu, ningeomba kama itawapendeza sheria ya madeni ibadilishwe. Ninapokuwa na deni la kwangu nipeleke, ninapomdai mtu aidha nadai taasisi, Chombo kitakachonisaidia kupata deni langu iwe ni TRA. Na nasema hivi kwa sababu nikichukua deni langu nikalipeleka aidha polisi, naenda kushtaki mahakamani, baadaye ya kupunguza deni naongeza gharama tena za kuendesha kesi, kwa sababu TRA ndio chombo naona kina mamlaka ya kuifunga akaunti ya mtu tofauti na chombo kingine. Hivyo mimi ningeomba mamlaka zitusaidie. Mfano mimi labda nadai halmashauri deni langu, nimepeleka vifaa sijalipwa, basi meneja wa TRA amwandikie mkurugenzi ili mimi niweze kulipa, ili niweze na mimi kuilipa serikali mapato. Hii itakuwa ni nzuri zaidi, itatusaidia sisi wafanyabiashara. Hata kama nafanya biashara na taasisi, sina wasiwasi. Endapo TRA watanidai, nitawaambia nina deni langu, naomba mnisaidie kulidai. Hii itatufanya tupunguze usumbufu unaokuwepo, aidha kupeleka kesi mahakamani, lakini TRA najua wana nguvu katika kudai madeni. Swala la tatu, swala la LATRA. LATRA ni changamoto. Mimi nalipa LATRA, lakini ikitokea emergency gari langu limepata breakdown, wanakuja kukamata gari langu kwamba labda ni liko sehemu sio sahihi. Ningeomba mheshimiwa, ili uweze kutusaidia, iwepo sheria ambayo itatulinda sisi ambao tunamiliki vyombo vya moto. Ikitokea kwa sababu kama chombo changu kimepata shida, LATRA wa kushirikiana TANROADS wanisaidie aidha kumtafutia gari la kusogeza pembeni au ulinzi mpaka nitakapotoa chombo changu pale. Naomba kuwasilisha, nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Unapokwenda kukata leseni ya biashara, unaenda kwa afisa biashara, anakwambia nenda kwa wakala anayetengeneza leseni. Yule pale unaenda pale unamweleza nikuja kukata leseni, anakwambia, anakupa namba uende kulipia kwa vyombo vinavyohusika na fedha. Hivyo vyenyewe havina shaka. Sasa kutoka hapo ukishapata hiyo leseni hiyo nani, unarudi kwa afisa biashara, anakwambia tena nenda ulipie service levy. Sasa inaonyesha mfanyabiashara anapoteza muda, wakati mheshimiwa naibu waziri wa viwanda na biashara, hiyo service levy ni bora ingeenda na nini na ile nani kodi ya leseni yenyewe ikarahisisha mfanyabiashara kutumia muda mchache. Lakini ndugu naibu waziri wa biashara na viwanda, hata hiyo leseni tunaomba itengenezwe mule ndani ya halmashauri, sio watutoe mule watupeleke nje, wakati sisi tunaenda kulipia leseni mule, tunaenda kama walipaji wazuri, lakini matokeo yako unamaliza siku nzima unazunguka ndani ya pale pale. Muda mwingine nikitokea na network ikagotagota, siku nzima inaisha huko mule. Naomba mheshimiwa hilo kama inawezekana watufanyie leseni zikatiwe mule ndani ya halmashauri mule. Asante.
Asante.
Mimi naitwa Diana George, nilikuwa mzabuni wa kusambaza vifaa katika shule za sekondari katika halmashauri ya wilaya ya Ngara. Kwa masikitiko makubwa nadai hela tokea mwaka 2013 mpaka 2017. Naongea kwa majozi makubwa. Nazidai shule karibia 6 pamoja ikiwemo na TAHOSA. Mpaka leo nimedai, nimezunguka kwa wakurugenzi waliopita, kwa wakuu wa shule za sekondari bila majibu. Ukidai hizo hela wanasema sasa hivi ni elimu bure, hela inayokuja haitoshi, kwa hiyo hamna hela ya kulipa madeni. Na kuomba Mheshimiwa Waziri unisaidie, maana nimefilisika kwa sababu hizi hela sisi tunakopa katika benki na benki haijui kama una mikopo. Nitashukuru sana.
Asante sana.
Mazuri tuyaseme, lakini pia madhaifu tuyaseme. Mimi nawashukuru kwa sababu sasa hivi hatusumbuki sana katika kulipa kodi zetu, na wakati mwingine mnaenda mnajadiliana, ndio maana nasema majadiliano yanakuwepo. Kwa hiyo moja ya mazuri ambayo anayafanya ni hayo, lakini pia halmashauri licha ya kwamba kodi zinakusanywa, lakini bado tunaona litani zake wanafanya maendeleo katikati ya wilaya yetu. Lakini pendekezo langu kwako ndugu naibu ni kwamba Ngara ina wakulima, Ngara ina wafanyakazi, Ngara ina wafugaji. Tungeomba kinachotupelekea sisi kupata maumivu kwenye kodi tunazolipa ni kwa sababu hatuna mzunguko. Hatuna mzunguko wa watu, hatuna population kubwa kama zilivyo wilaya zingine. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kitu kinachopelekea tunakosa mzunguko au tunakosa population, Ni kwa sababu hatuna mwingiliano wa watu kutoka sehemu mbalimbali, na tukiangalia vivutio vya watu kuja Ngara ni vichache. Tuombe tu kama inawezekana, katika mipangilio ya serikali muwaze hata wilaya ya Ngara kuleta vyuo, kuleta chuo aidha cha ufundi, vyuo vya kilimo au vyuo vya elimu, ili tupate watu kutoka sehemu mbalimbali watakaoongeza mzunguko katika wilaya yetu. Hilo likifanyika, yamkini hata hizi kodi ambazo tunaona labda zinaweza kuwa ni nyingi tukaziona ni chache, kwa sababu tutapata mzunguko wa fedha. La pili na la mwisho ni suala la stendi yetu ya Ngara mjini. Tungeomba kama ingewezekana, mkurugenzi wa halmashauri ya Ngara pamoja na mkuu wa wilaya muwaze namna ya kuweza magari yanayotoka labda mikoani kulala hapa kulikoni kwenda kulala Rulenge na Kabango, ili hata wale wa taxi driver au wenye vigari vidogo wapate kazi ya kusafirisha watu kutoka hapa Ngara mjini, kwa sababu ndio kitovu cha wilaya, kupeleka Rulenge labda na Kabango. Hiyo itapelekea watu kufanya kazi. Lakini kama gari inaweza ikatoka Mwanza likafika Ngara mjini, baadaye likatoka hapo likaondoka, maana yake nimepeleka abiria ambao wangelala kwenye gesti zetu, ingepeleka maana yake imepelekea watu kukosa ajira ya kusafirisha watu kutoka labda hapa Ngara mjini kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo niombe wafanye mpangilio, magari yanayotoka mikoani yawe yanalala Ngara mjini ili tupate na sisi mzunguko. Asante sana.
Changamoto ambayo tunakuwa nayo hasa wafanyabiashara walio wengi inafanana, lakini ni tatizo kati ya ofisi ya mkurugenzi na wasaidizi wake, nadhani wanakuwa hawana mikakati.
Mkurugenzi wa wapi?
Kati ya ofisi ya mkurugenzi wetu wa halmashauri na wasaidizi wake, nadhani wanakuwa hawako organized katika kusimamia taratibu za kodi.
Mkurugenzi wa halmashauri.
Ndugu zetu hao TRA kidogo sasa hivi wamesha improve. Sasa hivi hata control number ya kodi ya marejesho unaipata inakuta popote pale ulipo. Lakini wenzangu na mie huwezi kukutana hicho kitu, badala yake umejikita kwenye fine. Na ni fine ambazo hazijengi mahusiano. Sasa kama tunajenga Ngara hii ni yetu sote, na miaka yote tumekuwa tukivuka malengo kwa kodi zile zile. Leo kwa nini zije sheria zile za kandamiza za kukimbizana? Inakuwa haina sababu yoyote. Kwa sababu yani mimi nitamani leo wewe uje kwa nafasi yako hizi kitu tunazokupa, tu tumezoea kwa viongozi wetu. Wewe uje kutuletea fursa kama naibu waziri wa viwanda na biashara. Tuitamani iwe hivyo. Lakini tunakupa mambo ambayo tayari tungeweza kuwapa hawa wenzetu. Changamoto ni nini? Sisi wafanyabiashara muda mwingine na sisi tunajisahau kutokuwa na ile umoja wa pamoja. Umoja wa pamoja unatupelekea kupeleka changamoto. Bahati nzuri mwenyekiti baraza la biashara ni Mheshimiwa DC katika ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa ni mkuu wa mkoa. Tukiwa teamwork ni rahisi kudhibiti hizi changamoto. Kwa mfano yuko afisa biashara anayezungumziwa mara nyingi. Mimi nadhani ni issue ya management, kukaa naye kumweleza ni nini anapaswa kufanya. Kwa sababu hivi unaenda mtu, kwa mfano mtu aliyewekeza Ngara amejenga guest house. Halmashauri timu nzima inaamka inaenda kumharass juu ya ile guest house. Ni kwamba serikali halmashauri imekosa mfumo shirikishi wa kukaa na hawa wadau kuangalia namna gani wapate chao na wapate chao. Badala yake imekuwa ni kutengeneza saturation. Sisi kama wafanyabiashara ambao tunaokuwa huwa tunajifunza kwa waliofanikiwa. Sasa ni vigumu kutamani aliyefanikiwa wakati huyu naye wanampa kashikashi. Sasa kuna kitu ambacho najaribu kuona kwamba halmashauri ifike mahali nadhani itengeneze ajira ya elimu kwa mlipa kodi kwa upande wa halmashauri ili kutoa ukakasi unaojitokeza kila mara kwa mara, kwa sababu vinaondoa ladha. Amani na upendo tunavyo, lakini inapofika mahali ule mshikamano kusimama pamoja vinakuwa loose kabisa. Sasa unaona kabisa mambo yanaenda ndivyo sivyo. Nitatoa mfano mmoja. Nadhani mwaka jana halmashauri ilijikita kukusanya kodi ya mabango. Wakati wanafanya research ya kodi ya mabango, hakuna aliyezungumza naye kwamba bango hili tutalipa shilingi ngapi. Baada yake walikuja akapima. Ilivyokuja hesabu, ilikuja hesabu mtiririko ambayo inalipika isiyolipika. Leo hii ukienda kufanya research ya mabango yaliyokusanywa kabla hawajachukua maamuzi ya kukusanya kodi, mabango hayapo, wengi wameyatoa. Kwa sababu wengi mnakuta mpiga bango 50,000, 100,000. Sasa ukiangalia ile bango, mimi ni mdau kwanza, nalipa kodi ya halmashauri, nalipa kodi ya serikali kuu, lakini naongezea tena, yani kodi rukuki rukuki ambazo yani zinavunja moyo.
Kwa ifike mahali tuone namna gani ya kuitengeneza nchi yetu ifanane na ule uzalendo wetu. Sasa uzalendo umeelekezwa kwa mlipa kodi, ila mtoza kodi hana uzalendo. Kwa sababu kuna mambo mengine tunahitaji kutafuta majibu kwa waziri, yako ndani ya uwezo wako tu kufikiria kwa na mkurugenzi na DC mkapata majibu ya kumsaidia mwananchi. Kwa sababu ukiangalia mfano, mheshimiwa, nadhani umetoka huku mjini. Sasa hivi vijana wengi wamemaliza shule, hawana ajira. Hawana ajira, wako kwenye wanakimbiza na bodaboda. Ndio maana ukakaa kusikia mwendo kasi imepiga bodaboda, mpiga mshikaji, imewapiga wamekufa. Ni kwa sababu anafikiria aanzeje. Leo hii rika la watu kuanzia mwaka 90 kurudi nyuma, asili yao kubwa ambao ndio matajiri sasa hivi, ambao bado wana survive, ni wale ambao waliuza karanga. Leo hakuna mjasiriamali ambaye akaanza kuuza karanga akatoka hapo. Si rahisi. Ni mazingira gani ambayo mnamtengenezea ili tutengeneze wafanyabiashara wengi? Ni mazingira yapi? Kwa sababu kila unayekutana naye ni kiboko. Kila unayekutana, wapi tunafike jamani? Hii nchi ni yetu sote. Tuijenge kwa staha, tushirikiane kwa upendo. Tutafika ili na hao wengine ambao wanachipukia wajifunze kwetu. Sasa hivi watoto wengine wanamaliza shule, hata kimaliza shule form 4, sometimes wanafikiria hivi naenda kusoma form 4, ajira yenyewe hamna. Sio kama mnaelewa, ajira yenyewe hamna. Wengine akiangalia mazingira tu ya ujanja ujanja anaamua kukimbia. Boda boda imekuwa ndio ajira ambayo sasa rasmi. Lakini hizo ni changamoto. Sasa nini kifanyike? Nadhani tu focus zaidi ya hapa tuangalie. Mfano mzuri, Mheshimiwa Naibu Waziri, tuangalie nchi ya Rwanda imetoka kwenye vita hizi siku za hivi karibuni. Lakini moja ya nchi ambayo inakuwa kiuchumi kuliko inayotegemea. Wanazungumza wenzangu kwamba Rwanda sasa hivi ukikaa pale boda, calculation ya gari za Tanzania za boda za Rwanda ni nyingi sana kuliko za Tanzania. Ni kwa nini? Serikali imeenda kwa karibu na wananchi, ikaangalia wanahitaji nini, ikawezesha. Leo hii serikali halmashauri kupitia halmashauri kwa kodi wanazopata inaweza kama mdhamini kusema bana wenyewe, kwa sababu tunapata kodi kwenu, tunakopesha hela sio na riba, udhamini wako ndio utakao kuwezesha. Rwanda pale wanakopesha bila riba, lakini wanakuja kuzipata kwenye kufanya biashara. Mfano mmoja, nadhani kama mwezi juzi kati Rwanda wanaripoti vitu vingi kwenda nje, na Rwanda wana mzunguko mkubwa wa kupata dola, lakini watu wakija kutumia kwenye mfumo, unaona unaingiza dola, unaingiza kwenye changamoto, unaingiza kwenye utakatishaji fedha. Kumbe sivyo, kwa sababu Rwanda hawezi kuleta faranga zije kufanya biashara huko. Lazima uingize dola ndio mfanye nini? Biashara, mpate shilingi mfanye biashara. Lakini ukiwa na dola wewe unaonekana mhaini. Unatengenezewa kesi sio kuwa na kichwa na miguu. Nini matokeo yake? Vijana wengi wanafilisika ni kwa sababu ya mifumo. Yaani hatuna mfumo wa kumaintain mfanyabiashara wa ndani. Tuna mfumo wa kumstress mfanyabiashara ndani ili akimbie. Sasa ni nini? Ukiangalia kesi za hujumu uchumi nyingine ni za kutengeneza tu. Umetofautiana mfumo kile unatengewa kesi. Sasa inakuwa haiwezi kuleta matokeo chanya. Rwanda wana viwanda vingi. Hapa Ngara ukifungua kiwanda au Tanzania, baadhi ya viwanda vinakufa, vibaki viwanda vya wageni. Elimu kwa walipa kodi inatakiwa kwa ukubwa sana ili kuondoa hiyo sintofahamu. Na kuja kwenye swala la kilimo. Swala la kilimo, mheshimiwa, mimi ni mkulima. Nikisema ni mkulima, mpaka sasa nina tani 50 za mahindi ambazo zinaanza kuharibika kwa sababu soko hamna. Zinaenda kuharibika. Kwa hiyo si ajabu nikayamwaga kwa sababu soko hamna. Lakini pili, leo hii kwa wenzetu ambao wako karibu na wananchi au wanajaribu kuinua wananchi. Mbolea ya ruzuku sasa walishagawiwa, lakini sisi hamna mbolea. Tena kwa wenzetu mie wanampa mbolea bure, lakini sisi pamoja kama tuko tayari kuinunua mbolea mpaka dakika haijaingia. Kesho mvua zinanyesha. Kesho mvua zikinyesha mtu anapanda hana hiyo mbolea. Nini matokeo yake kwenye hicho kilimo? Kwa unaona kuna vitu vingi ambavyo serikali kama serikali kuanzia kwenye ngazi ya wilaya ikijipanga vizuri na wadau, tunaweza tukavushana salama, uchumi tukaupandisha. Kwa sababu mtoka mimi toka nadhani kwa miaka kama mitatu minne Ngara imekuwa ikifanya vizuri kwenye ulipaji kodi na no kwenye kipato, kwenye mapato ndani katika wilaya imekuwa ikifanya vizuri sana. Lakini sasa nguvu inayotumika kuendelea baada ya kuhamasisha watu waendelee kuzalisha pesa ni kuendelea kutengeneza stress. Kuna leseni zilikuja, leseni za vileo. Mimi na mimi supermarket nina leseni kubwa, lakini nakuja naambiwa na unatakiwa na leseni ya vileo. Leseni ndani ya leseni nyingine. Lakini hakuna elimu inayotolewa ili jambo liweze kwenda vizuri. Ili mtu aelewe kweli ni haki. Kwa sometimes mtu mwingine anaweza kubali tu kulipa leseni ni kwa sababu hajui, lakini kama ilikuwa ni sheria imetungwa kwamba mtu awe na leseni ndani ya leseni mama aeleweshwe tu, jamani nyinyi wadau kuna moja mitatu. Lakini mtu anatoka from nowhere kuweka funga duka una leseni. Mimi sio mwenda wazimu, niko tokuja kufanya biashara mpaka nikafika nilipofika. Unanifanyia stress hizo, lakini wewe nikupata huo mtaji hata ungepewa milioni 100, mimi wakanipa milioni 10, tuingie kwenye ligi, huwezi kunikamata.
Kwa sababu unajaribu kuvaa viatu ambavyo huwezi kuviishi. Sisi wafanya biashara tuna changamoto kubwa sana sana. Mikopo benki wanaokopesha ni stress. TRA mwenyewe akikuona duka limependeza atadhani kama hiyo hela umezalisha, kumbe inadaiwa, utaongezewa kodi. Ili upate mtu akusaidia, upate manager kama huyu mwelewa, mkae mezani. Lakini ukutane mtu ametoka huko mikoani, hata kupiga makodi tu ambayo hayawezekani kulipika. Siku ya siku utakimbia biashara. Sasa sisi hatutaki tukimbie biashara. Tunataka na wadogo zetu wafuate nyayo zetu ili nchi tuijenge iwe Kanani. Asanteni.
Ndugu zangu, ngoja sasa tunapofika mwisho wa siku hii nzuri sana na mimi niweze kusema machache, lakini pia kujibu yale ambayo mmeongea mengi mazuri. Na kama nilivyosema, hoja yetu kubwa huwa ni kupambana kuhakikisha nyinyi mnafanikiwa, na ndio maana tunakuja kuwasikiliza. Ndugu zangu, moja ya maeneo ambayo leo tumeongelea sana ni haya ya namna gani kila sehemu tupunguze gharama hizi za ufanyaji biashara. Sasa nimefurahi sana kwamba mkurugenzi amesema yuko tayari kushirikiana mnapotunga hizi bylaws, mwashirikishe na mwasikilize vizuri sana hao. Na mimi haya niseme, kama hamfanyi hivyo au kama mnafanya basi muongeze bidii ya kuhakikisha mnawashirikisha ili watoe mawazo yao kwamba kodi hii mnayotaka kutunga inaweza ikawa si wezeshi, na ndio maana watafuta mianya ya kukwepa kulipa kodi hizo, kwa sababu wanakuwa ni ngumu, ni mzigo kwao. Lakini pili, ndugu zangu wa TRA, meneja huko hapa na tuliongea hata asubuhi, kuna kazi kubwa ya kutoa elimu, na hapa unasikia wenyewe, ulikuwa unasema hapa, anasema hatujui, rudia hiyo. Tutoe elimu ya kutosha kuhusiana na namna ya ulipaji kodi, lakini na taratibu nyingine zote ambazo tunataka zitusaidie ili isiwe kero kwao. Lakini pia na afisa biashara, moja ya maeneo ambayo tunataka kuyaboresha kutokana na ombi la mheshimiwa mbunge, tutawaleta wakala wa kusajili leseni za biashara BRELA. Watakuja, tumeshakubaliana tawaleta ili muweze kupata elimu ya namna ya kupata leseni kwenye mfumo, ikiwemo huo mfumo wa halmashauri wa Tausi pamoja na TRA, waweze kufanya semina. Sasa mheshimiwa mbunge, wakati umeondoka, mkurugenzi alisema kuna wakati wa afisa biashara wamekuja kutoa elimu hapa, wengi wakawa wanaona unajua elimu ni ngumu, anaamua kuondoka. Waliobakia wale wachache sasa ndio wamekuwa mishoko, kwamba ukitaka kuingia kwenye mfumo kwa sababu hujui, ukutaka kusikiza mpaka mwisho. Sasa wale wanakuwa kazi yao ni kukulipisha shilingi 10,000 alafu ndio uweze kufanikiwa. Na bahati nzuri afisa biashara amekuwa mwaminifu sana, kwamba wengine wanakuja pale, wakija ofisini wanaambia bwana, tunaomba leseni kwenye mfumo, lakini kama unashindwa kuna mtu pale. Hata mama mmoja nitaenda baadaye kidogo, kwamba anasema kwenda ofisini wanaambia nenda kwa wakala wale. Ni kwa sababu anajua kwamba yule anaweza kukusaidia, lakini kimsingi inabidi ufanye mwenyewe. Sasa yule ile akusaidie ndio yule amesema wanalipisha shilingi 10,000 si shilingi ngapi. Lakini kimsingi tukitoa elimu hizi ni kweli tuna changamoto. Na hata hii ndugu zangu, mkuu wa wilaya, si tu hapa mpaka taifa, hata kule BRELA. Na moja ya mambo tunayotaka sasa tuyafanye, hawa wakala tunataka tuwarasimishe, kwa sababu tumeshaona wengi wetu hatufanyi. Na kama ambavyo kuna tax consultant, yule mshauri wa mambo ya kodi, hata huku kwenye mifumo hii ya usajili tunataka tuwarasimishe, ili na wao wanaokuja kukulipisha wewe shilingi 10, na yeye katika ile shilingi 10 alipe shilingi 18 kodi, si ndio jamani? Sasa chukua hela kwako na yeye alipie, kwa sababu ni mapato. Kwa hiyo tunataka tuwasajili mawakala ambao watakuwa wanasaidia nyinyi kusajili biashara zenu. Tuna formalize, ndio tunasema tunarasimisha ili walipa kodi tuwe wengi, kwa sababu sasa hivi mnaumia nyinyi wachache. Na bahati nzuri ndugu yangu yule na mwingine amesema vizuri sana, ukishapata tenda, umeuza, umetoa, umesupply, unatakiwa upeleke invoice na upeleke EFD mashine TRA, si ndio? Wanahesabu tayari umeshapata, wakati huu hujalipwa. Sasa tunataka tuone ikiwezekana baadaye hata Na 8% ni kubwa mno, hata iwe 10 au chini, lakini wote, kila mtu anayepata kipato alipe. Kwa hiyo tuna mpango huo. Mawakala hao wanasaidia kuwasajili nyinyi kusajili au kupata leseni zenu, na wao pia wafahamike. Maana walikuwa maarufu kama tunaweza kusema vishoka. Ni vishoka hao. Na si pale BRELA kabla kulikuwa na vishoka wengi sana, na wengine walikuwa matapeli. Na hapa nikasikia kwamba kwa sababu hiyo hata kwa mipakani na huko kwenye biashara, mtu akija hapa akafanya biashara na sisi, kwa sababu atakuwa ni muhuni aeleweki, atakapomtapeli yule mtu wa kutoka nchi za jirani, kule anapeleka sema Tanzania sio waadilifu, ni wezi. Tunataka tuone hawa wote angalau wanasajiliwa ili watambulike, lakini walipe kodi. Kwa hiyo tunalifanya ili angalau sasa wakija tukija kutoa elimu, naomba hata kama utafanya wewe, lakini angalau uelewe kwamba kumpa hiyo kwa sababu ya shughuli uweze kufanya vitu vyote, lakini uelewe kwamba anafanya nini, kwa sababu wengine hata akakudanganya anasema tayari, hebu ingia na wewe uchungulie uone kweli ameingiza kweli, zile takwimu ulizompa ameingiza zimekwenda kule, halafu ndio iendelee. Mwambie sawa, nitakupa 10,000 yako, lakini lazima niwe na uwezo wa kuangalia. Sasa kama ni kujazia alafu leseni haitoki, inaonekana kwamba mfumo ndio changamoto, kumbe ni mtu yule aliyekuwa anakusaidia hajafanya wajibu wake. Dickson, kwa kweli umesema vyema sana kuhusiana na usalama na mipaka ya wilaya yetu, na tumeongea na mkuu wa wilaya na ameshasema sasa, na mimi nitoe tu maelekezo. Moja, tusingependa na hili nitaunganisha ndugu yangu wa TBS sasa, kwa sababu tumeshaona bidhaa nyingi zinaingia kutoka mipaka na hasa huu mpaka wa huku kwa hao wenzetu hao, kwa sababu tuko kwenye nani hapa tutataja, lakini wenzetu hao ni marafiki zetu sana, na wala hatuna shida. Tunajua huku ndio kama nilivyosema mkuu wa wilaya ni green pasture kwao, na sisi tunawapenda sana na rafiki zetu wazuri sana. Sasa wafuate taratibu. Afisa uhamiaji si huko hapa? Utaratibu wenu kuna vile vibali vya siku moja vya muda gani natoa? Hebu nipe ufafanuzi kidogo. Mnatoa vibali vyenu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa wenzetu ambao wanakuja kwa shughuli za kilimo, tunaanzia vibali vya miezi 3 mpaka 6. Kwa yule ambaye ndio mwenye shamba tajiri anakuja ofisini anaombea na vijana wangapi, tunampa utaratibu, inaitwa season permit. Tunampa kibali chake kuanzia miezi 3 mpaka 6. Miezi 3 ni 30,000, miezi 6 ni 60,000.
Nakushukuru sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tufuate hiyo elimu hiyo. Afisa uhamiaji, tunaendelea kutoa elimu ili watu wafuate. Na mimi mkuu wa wilaya tukubaliane kwenye hili. Anza kuchukua hatua mapema kwa wale ambao wameingia bila vibali na wako hapa. Sasa kama ni mpenzi wako ndugu yangu, sisi sasa hapa ni kazi kwetu. Naomba ulichukulie hatua. La pili, TBS, kuanzia leo kazi yako ni kuhakikisha bidhaa zinaingia ndani zenye ubora, lakini hata zilizoingia ndani. Naomba mkuu wangu wa polisi na vyombo vyako vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mwenyekiti, mshirikiane na TBS, muwe na siku maalum mara moja au mara mbili kwa wiki au utakapopanga, uanze kutembelea ndani ya maduka ambayo yanafanya biashara, kukagua bidhaa ambazo hazina ubora kuanzia leo. Tafadhali sana, kama umeshindwa kumkamata kutokana na mipaka hiyo, vipenyo hivi vya haramu, tuingie ndani huku. Kwa hiyo nisipate tena ninapokuja, kwa sababu baada ya hapa nitakuja au atakuja waziri na waziri mkuu, tupate taarifa umekamata bidhaa feki ngapi na wangapi umechukulia hatua kwa maana ya faini. Nilisema hatupendi faini. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara, nyinyi nawapa alert. Alert Kiswahili ni nini? Tahadhari. Kama una bidhaa zako kwenye maduka bandia, sisi tukikamata, kwa sababu tumeshakwambia tunakusaidia, hatutakuwa na salia mtume kwako, kwa sababu na nyinyi mmelalamika kwamba bidhaa zetu haziuziki kwa sababu moja, kuna bidhaa feki, lakini pia na wale wenyewe ambao nimeshakubaliana na mkuu hapa, tutaanza kuwasaka ambao wanaingia kufanya biashara bila kibali.
Tutakuwa kama umeweka dukani kwako, tukikukamata kwanza kuna gharama ya kufanya kuuza bidhaa ambazo hazina ubora, lakini pili utalipia gharama ya kuharibu, kuteketeza huu mzigo ambao tunakukamata nao. Kwa hiyo TBS hakikisha hii tini unaiweka, na kama kuna shida afisa biashara na viongozi wengine wa mkoa wa wilaya kushirikiana kuhakikisha hatuingizi bidhaa bandia ambazo hazina ubora kwenye nchi yetu. Tunawapenda sana, lakini walete bidhaa zenye ubora. Lakini kumbi za starehe au club, night club, ndugu zangu, tuko mpakani na nyinyi mmesema mengi hapa. Lazima moja, tufuate taratibu na sheria. Ndugu yangu, niliona umenyosha. Kama ulishatoa, si ndio kaka uliotoa ile hoja? Kama ulishaomba, mimi nikuombe tu kuanzia leo, kwa sababu mimi nimesema, nimeshawaambia nataka kusaidia biashara, kufacilitate. Huenda wakawa wanataka ukosee ili wakuadhibu. Hebu omba. Na kwa sababu ya maelezo yangu, wewe omba tu kama hujajibia, halafu na mimi nitani first huko juu ambao wanahusika ili waweze kuja na wao kujiridhisha baada ya kamati ya ulinzi na usalama hapa kuridhika, halafu tutaona namna ya kutoa vibali, lakini na maangalizo mengine, kwa sababu night club hizi zisije zikatumika kuweka wahalifu, kwa sababu unajua majirani zetu wengi kuna changamoto ya usalama, sisi ni nchi salama. Asije akawa anakesha hapa halafu apate nafasi ya kwenda kufanya mambo mengine ndani ya nchi yetu au hata tena kwa majirani. Kwa maana yake tutazingatia vitu vingi zaidi hata kuliko hivi ambavyo viko sasa kwa aina ya biashara za huku mpakani. Kwa hiyo mimi nakuomba na mwingine aliyesema, kwanza tufuate taratibu zilizopo, masharti ya klabu za usiku, lakini la tatu extra itakuwa la usalama, kwa sababu sisi tuko mpakani. Tusije tulikuwa tunafuga ndugu zetu wale, anakesha hapa alafu anapata nguvu ya kwenda, kwa sababu inakuwa si uko klabuni bwana, lakini baadaye atafanya mambo. Kwa lazima tuhakikishe haya yote yanakwenda pamoja.